Leo mimi nilikuwa naenda kwa hospitali juu nilikuwa naumwa na kichwa, lakini niko na siku kadhaa sijatumia hizi dawa, so hiyo kutotumia dawa imechangia pakubwa sana. Ilikuwa mwaka wa 2010 ndio nilikuja kujua niko na hiyo ugonjwa. Shida haikuwa ni hiyo ugonjwa, shida ilikuwa nilikuwa hata nataka tu dawa juu nilikuwa naumwa na kichwa sana, so nikaambiwa lazima nipimwe hiyo pressure. So kupimwa ndio nikaonekana sasa niko nayo. Nilikuwa kuanzia hapo nilipatiwa madawa, nikaendelea na kuikunywa hata saa hii natumia hizo madawa. Tuko na gym, ninaendanga gym kidogo, lakini mambo ya chakula sana sana sikuwangi na specific. Sigara nilianza kuvuta mwaka wa 1978. Na tangu nianze sigara sijawahi lala hata siku moja kabla sijavuta sigara. Juu hii ugonjwa unaweza anguka wakati wowote.
Kiwango cha presha ya kawaida kinategemea umri wa mtu, kinategemea kama ni mume au mwanamke, kinategemea kama ana magonjwa mengine, kwa mfano kisukari, ugonjwa wa figo. Jambo la muhimu ni kupunguza uzito upande wa lishe, na tunawahimiza zaidi watu wasikule vyakula ambavyo vina mafuta mengi, wasikule chumvi nyingi, wasikule chakula kingi, na zaidi watumie matunda na mamboga mboga ambayo hayawezi kupandisha damu kwenda juu. Watu waweze kufanya mazoezi. Lishe ni muhimu, na tukiangalia upande huu mara nyingi tunasema watu wapunguze kiwango cha mafuta wanachotumia katika vyakula vyao. Kuna mafuta yale ya mamboga ambayo yameonyeshwa kuwa bora kuliko mafuta ya nyama kupandisha mafuta kwa mwili na presha. Kwa hivyo jambo lingine ni kupunguza idadi, kiwango cha chakula watu wanakula, na wakule zaidi maboga, matunda.